Taarifa za kimichezo bado hazijakwisha. Laxy TV kazi yetu ni kukufeed habari za kimichezo kila siku inayokuchwa na Mwenyezi Mungu anatupa pumzi yake ambayo haina gharama yoyote ile ya kulipia. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama. Naitwa Diego, nazungumza na Tobias Sebastian, nyuma ya kamera ni Inos Town. Usiniache. Kaka, hali?
Anamshukuru Mungu niko vizuri.
Mzima? Unaweza kucheka.
Kwa sababu kama wangekuwa wanajua ambacho wamekiongea kabla ya interview hii, nadhani nao hata pia watu wangecheka.
Sawa, lakini si vitu umepeleka Jangwani.
Wapi? Jangwani kufanya CV peke Jangwani. Mimi mfanya kazi wa Mwananchi kaka.
Okay.
Mimi mfanya kazi wa Mwananchi, lakini pia ni mchambuzi wa soka Azam TV. Basi ndio sehemu ambazo CV zangu zilipo.
Sawa. Hassan Bumbuli ameondoka Young Africans. Kwa taarifa zilizopo ni kwamba mkataba wake umetamatika na ameachia ngazi. Nafasi ile iko wazi. Tobias, watu wengi wamepeleka CV. Tobias CV kapeleka?
Nani anapeleka CV?
Mimi siwafahamu.
Sasa mbona umesema watu?
Lakini wengi wapo, taarifa zipo hivi.
Nani? Watu wamepeleka CV wengi, nani na nani?
Mimi siwajui.
Sasa wasemaje huwajui kama watu wamepeleka CV?
Sawa, wewe umepeleka CV Yanga.
Kufanyaje? Wapi? Hapana, sijapeleka CV na sina mpango huo. Nieleze, sina mpango huo. Nimeona story nyingi sehemu tofauti tofauti. Kuna sehemu ambazo nimekuwa nikihusishwa, nimeona. Kuna sehemu pia ambayo washikaji zangu, marafiki zangu wamekuwa wakihusishwa, nimeona. Lakini binafsi kwa upande wangu nizungumze tu kwamba sina mpango huo, na sijioni nikiwepo katika mpango huo kwa kipindi cha hivi karibuni.
Taarifa ni kwamba Ally Kamwe anakwenda kuchukua nafasi ile. Hazina uthibitisho mkubwa, lakini zimekuwa zikienea sana kwenye mitandao ya kijamii. Unafikiri Ali ana switch kuchukua nafasi ambayo Hassan Bumbuli ameiacha na anaweza kufanya kitu ambacho Hassan alikifanya kwa ukubwa zaidi?
Yes. Nikisema nimzungumzie zaidi Ali nitakuwa kama nampigia kampeni, lakini ambacho tusubiri viongozi wa Yanga kwa maana Engineer Hersi pamoja na Vice President Arafat Haji pamoja na watu sasa kulingana na vigezo ambavyo wanavihitaji wao, mtu ambaye wanamtaka wao, awe Ally Kamwe, awe Tobias Sebastian, awe mtu mwingine yoyote. Nadhani sasa hapo ndio tutakuwa na nafasi ya kuweza kuzungumzia zaidi.
Ajipange. Lakini
Yes, ni swala la kitaaluma. Unajua hii position ni position ya kitaaluma. Mkuu wa idara ya habari ni eneo ambalo linahitaji mtu ambaye ana taaluma ya habari. Kwa hiyo wewe au mwandishi mwingine yoyote ambaye atakuwa na vile vigezo ambavyo Yanga wameviweka pale, nadhani anafiti. Si Ally Kamwe tu peke yake, kuna wengi ambao wana nafasi hizo wanaweza kaingia kwenye hiyo nafasi. All in all, Ali ni mwandishi mzuri, mwenye uelewa mzuri, anaufahamu mpira, IQ yake kubwa. Binafsi mimi sina doubt naye wala sina shaka naye. Kama ikitokea ikiwa hivyo, sawa, nitampa kile ambacho tutakuwa tunashirikiana. Kama tunavyoshirikiana sasa hivi, tutashirikiana tena hapo baadaye. Lakini pia hata ikitokea mwingine, ikitokea hata wewe, mimi vile vile kama tulivyokuwa tuna hata wewe kama tulivyokuwa tunaishi zamani, basi tutaishi hivyo hivyo.
wanasema kwamba changamoto kubwa kwa nafasi ile ni mambo yetu yale ya Kiswahili. Kwa hiyo Ali ajipange sana.
Yapi?
Unafahamu?
Mimi sijui, wewe ndio unaniambia.
Sawa, tuache hilo. Kesho tunakwenda kushuhudia ngao ya hisani, Simba na Yanga kukutana Lupaso. Tunaenda kuona mchezo namna gani kwanza kwa mechi chache ambazo tumeziona za kirafiki na kwa tukirejea mchezo ambao tuliuona dhidi ya Vipers Yanga akipoteza, mchezo ambao tuliuona Simba Day akicheza na St George ambao alishinda. Ukikusanya namna ambavyo wamecheza timu hizi mbili kwenye michezo ya kirafiki, tunakwenda kushuhudia mchezo gani kesho?
Well, ni kipindi ambacho tunaenda kushuhudia mechi ambayo ina radha na burudani ndani yake tena ya kutosha zaidi. Kwa nini? Kuna maeneo tofauti tofauti ambayo yataongeza chachu au burudani kwenye mchezo huo. Yes, eneo la kwanza kwenye kipindi cha hivi karibuni miaka 10, 15, 6, 7 iliyopita haijawahi kutokea timu hizi mbili zinaenda kucheza mchezo zote zikiwa kwenye ukiziweka kwenye mzani unapata 50-50. Kuna nyakati Yanga walienda wakiwa bora kwa maana wakionekana wako imara, lakini kuna nyakati Simba wameenda wakionekana wako imara kwa maana mmoja anapewa asilimia zaidi ya mwenzake, mwenzake anakuwa chini. Lakini sasa hivi tunaenda kushuhudia huu mchezo, ukiangalia timu zote mbili, kila mtu anapewa nafasi ya kuweza kufanya vizuri. Kwa nini? Kulingana na mazingira ambayo yamekuwa hivi karibuni. Tuanze na Yanga. Yanga wana timu nzuri. Kwanza timu yao kwa asilimia kubwa ile ambayo ilifanya vizuri kwenye season iliyopita Wameendelea kubaki nayo. Mapungufu ambayo yalikuwa yanawapa shida kwenye kikosi chao wameenda kuyafanyia marekebisho. Kwangu mimi maeneo ambayo Yanga wameenda kuwafanyia marekebisho ni maeneo ambayo walikuwa na shida nayo. Kwanza walikuwa na shida na fullback wa kushoto, hawakuwa naye. Kwa nini? Kulikuwa na Deyun Saleh ambaye aliondoka kwa dirisha dogo, Yasini Mustafa pamoja na Bryson Raphael, hawa wote hawakuonekana kufanya vizuri. Majeruhi na changamoto za hapa na pale hawakufanya vizuri. Jambo ambalo lilikuwa linamfanya mwalimu Nasreddine Nabi kumtoa Kibwana Shomari fullback ya kulia kuja kumleta kama fullback ya kushoto. Lakini wakati ilipotokea Kibwana amepata changamoto, alikuwa anamtoa Faridi Musa Maliki winga kuja kumchezesha kama fullback. Kwenye usajili wa dirisha kubwa wamemleta Joyce Lomalisa. Kwangu moja ya mafullback wenye performance bora kabisa na wako top. Ondoka hapo, walikuwa na shida kwenye eneo lingine la kiungo. Ilikuwa ikikosekana Khalid Aucho au Yannick Bangala, mmoja wapo akikosekana kulikuwa na changamoto. Lakini unaweza kuona kwenye dirisha hili kubwa wamefanya mabadiliko au maboresho kwenye hilo eneo. Wamemleta Giel Bigirimana, high profile player, amecheza Newcastle, ligi ya Uingereza, si kitu kidogo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza akaingia kwenye ile eneo endapo Khalid Aucho, Yannick Bangala, Salum Abubakar Sure Boy au Zawadi Mauya mmoja wapo akikosekana au kukiwa na mapungufu katika ile eneo, anaweza akacheza Giel. Au ikitokea pia mwalimu akiamua kumrudisha Yannick Bangala kama center back, Giel anaweza akacheza kwa eneo bila kuwa na shida yoyote. Eneo lingine ambayo Yanga walikuwa na shida nao, Yanga walikuwa na shida za winga zote mbili, kwa maana left and right. Ducapel Moloko si winga mbaya, lakini hakufanya kile ambacho wengi walikitegemea. Hakuonesha performance bora ambayo wengi walitegemea, pengine kama ambao alionyesha Tuisila Kisinda ambaye aliondoka na yeye alionekana kama mbadala wake. Saido Ntibazonkiza ambaye alikuwa anacheza kama winga, Pase Saido sio winga, Pase Saido ni namba 10. Yacouba Songne ambaye alikuwa anacheza kama winga aliumia mwanzoni kabisa mwa msimu. Kwa hiyo Yanga walikuwa na shida kwenye hayo maeneo mawili. Dickson Ambundo, Farid Mussa ambaye alikuwa anacheza hapo, Deus Kaseke nao kwenye nafasi tofauti tofauti, kwenye kipindi tofauti tofauti hawakuwa wanafanya vizuri. Yanga wameenda sokoni, wamemchukua top kabisa Stephane Aziz Ki, moja ya mawinga wazuri. Wameenda sokoni, wamemchukua Bernard Morrison, moja ya mawinga wazuri, moja ya mchezaji ambaye ana talent katika miguu yake. Hayo mengine nadhani ana wakati wake pia kuweza kuyajadili. Kwa kwangu wameenda kuingiza watu sahihi ambao walikuwa na mahitaji nao. Katika eneo la kumalizia, kwa maana center forward walikuwa na Fiston Mayele. Ukiangalia alipo Mayele, Mayele alikuwa juu, kulikuwa na gap kati ya Mayele na Makambo. Nadhani mwalimu amemleta Lizadius Kambole kutokana na profile yake, lakini pia kwenda kuleta changamoto katika hilo eneo. Aidha kama kuna nyakati atatumia washambuliaji wawili, kuna nyakati atatumia mmoja, hawa wawili waweze kutoa pressure kwa yule aendelee kufanya vizuri, au ikitokea ameshindwa kufanya vizuri, kuwe na watu ambao watakuwa kama mbadala wao sahihi. Wamefanya vizuri katika ile eneo. Lakini pia angalia utulivu mkubwa kwenye management, utulivu mkubwa kwenye benchi la ufundi, kwa maana Nabi na wasaidizi wake umekuwa perfect kabisa. Lakini ukitoka hapo sasa, mechi iliyopita ambayo Watanzania wote tumeiona, mechi ya Yanga dhidi ya Vipers. Yanga walipoteza kwa mabao 2-0. Yes, haitaondoa utani wa Simba na Yanga. Ni kweli mashabiki wa Yanga walitaniwa kutokana na kupoteza ule mchezo, lakini pia haitaondoa kwamba katika kilele cha wiki ya mwananchi mwaka 2022 Yanga walicheza dhidi ya Vipers, walipoteza mchezo huo kwa kufunga mabao 2-0. Lakini eneo ambalo linaweza kwenda kuwasaidia Yanga ni vile ambavyo vimeenda kutokea pale. Eneo ambalo linaweza kusaidia Yanga vizuri zaidi kabisa ni eneo la benchi la ufundi, ni eneo la wachezaji. Kwa nini? Mwalimu Nasreddine Nabi pamoja na wasaidizi wake wameshafahamu sasa kwamba hii mechi tumepoteza kutokana na makosa ya eneo gani, kwa maana ya kwamba tulikuwa na makosa haya na haya na haya na haya yalisababisha sisi kwenda kupoteza. Kwa hiyo basi kuelekea kwenye mechi ya tarehe 13 turekebishe haya makosa, tusiweze kufanya makosa kama haya tukapoteza. Turekebishe haya makosa tuweze kufanya vizuri. Ule ubora ambao walionyesha kwenye mechi hiyo ya tarehe 6 kilele cha wiki ya mwananchi waweze kuuzidisha ili waweze kufanya vizuri kwenye mechi ya Simba. Hiyo moja. Lakini pia hata kwa wachezaji hawatakubali kuona wanaenda kupoteza mechi ya pili mfululizo. Wapoteza mechi ya kilele cha mwananchi, waende tena kupoteza mechi dhidi ya Simba. Sidhani kama itakuwa rahisi. Kwa huko kuna uwanja wao mazoezi saizi, Mwalimu Nabi anakitoa kwenye kichwa chake kile ambacho amekiona kwenye mechi iliyopita kukipeleka kwa wachezaji, kurekebisha yale makosa, Kuongeza ubora kwenye maeneo ambayo walikuwa bora, na wachezaji pia wanapokea kwa hali ya juu kwamba yes, tupokeeni, tunaenda kucheza mchezo mgumu, tumetoka kupoteza, si jambo zuri kuweza kupoteza kwa mara nyingine tena. Kwa morali inazidi kuwa kubwa, uelewa, utulivu unazidi kuwa mkubwa kuelekea kwenye hiyo mechi ya tarehe kwenye hiyo mechi ambayo itachezwa kesho. Kwa sasa hizi huko Yanga kwenye technical bench wamefanikiwa kutokana na maeneo ambayo nimeyataja, kwa wachezaji wamefanikiwa. Tofauti na kama wangekuwa ile mechi labda wameshinda 4, wameshinda 5, ushindi mkubwa. Sasa hizi labda mashabiki wa Yanga, wachezaji, pengine hata na benchi la ufundi wangekuwa wanatembea kifua mbele kwa sababu wametoka kupata matokeo mazuri kwenye mchezo uliopita. Hiko ndo ambacho nakiona kwa Yanga. Lakini kwa Simba wao ni tofauti. Nilipata bahati ya kuwa na Simba, nilikuwa nao Egypt, nikaa nao siku 9. Nimejaribu kuona kikosi chao katika maeneo tofauti tofauti. Pasi na shaka ile Simba ambayo ilikuwa season iliyopita ni tofauti kabisa na Simba ya season hii. Kwa nini? Maingizo ya wachezaji wapya ambao wamewasajili, wengi wao wameenda kuongeza ubora wa kikosi. Nelson Okwa, Augustine Okrah, Mohamed Ouattara, Moses Phiri, Habibu Haji Kyombo na wachezaji wengine ambao wameingia wameenda kuongeza value ya timu, ubora wa timu, plus performance ya wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi msimu uliopita, in which hicho kilikuja kuonekana kwenye hii mechi ya kilele cha wiki ya Simba. Performance nzuri ya mchezaji mmoja mmoja, umeona Simba ya tofauti kabisa na ambayo Simba uliona kwenye mechi ya kimashindano au mechi ya mwisho ambao ilicheza kwenye season iliyopita. Simba imebadilika, imeendelea kuwa bora katika maeneo tofauti tofauti kulingana na hicho ambacho nimekisema. Lakini pia eneo lingine ambao wameendelea kuimarika zaidi ni katika eneo la benchi la ufundi, kwamba mwalimu Zoran Mark pamoja na wasaidizi wake, mwalimu msaidizi pamoja na mtaalamu wa viungo Sibai Karim, Selemani Matola na wasaidizi wengine, ni benchi la ufundi. Unaweza kusema wale watu wenye maamuzi zaidi kwenye kiufundi wengi wao ni wapya, kwa maana ya Zoran Mark pamoja na Sibai ambaye ni kama msaidizi lakini pia ni kama kocha wa viungo, ni wapya. Wanatamani kuanza vizuri kwenye season inayoanza kesho, kwa maana kuweza kupata ushindi katika huo mchezo. Kwa hiyo watakuwa wanaingiza zaidi ule ubora ambao walikuwa nayo, wanakosoa makosa yaliokuwa kwenye kikosi cha Simba msimu uliopita, wanakosoa makosa walioyaona kwenye mechi iliyopita kwa maana dhidi ya St. George ya Ethiopia, ingawa walipata matokeo mazuri. Wachezaji wapya nao kila mmoja anataka kuonesha kitu chake cha kuwa bora, timu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo ukiunganisha hivyo vyote unakuja kupata Simba ambayo itakuwa tofauti na season iliyopita. Ukiondoka hapo sasa, kuna eneo la mwisho. Ukiangalia season iliyopita Simba haikufanya vizuri kwenye michuano ya ndani. Ilichukua tu taji moja, kwa maana kombe la Mapinduzi. Ni kombe ambalo lina heshima yake kwa sababu tangu miaka ya nyuma, lakini makombe ya bara yote waliokosa. Ngao ya hisani kama mechi ya kesho walipoteza, walifungwa bao 1-0 dhidi ya Yanga, bao la Fiston Mayele ambao wanaenda kukutana nao tena kesho. Kwenye ligi walimaliza nafasi ya pili. Yanga walionekana kuwa bora zaidi. Gepo ya Yanga na Simba, Yanga waliwaacha mbali Simba. Katika vitu vingi ambavyo Yanga walikuwa navyo ni bora kuliko Simba. Ukiondoka hapo kwenye Azam Sports Federation Cup kwa maana ya kombe la FA, Yanga walikuwa bora na akachukua taji hilo, lakini ndani yake Simba alipoteza dhidi ya Yanga pale CCM Kirumba kwa kufungwa bao 1-0. Kwa hiyo ukichukua hilo nayo rekodi ya msimu uliopita ukienda kuiweka pale kwa Simba, unadhani nafikiri au unaona kwamba Simba watakuja na sura nyingine tofauti katika mchezo huu. Watakuwa na hamu kupata matokeo mazuri, watakuwa na kiu kupata matokeo mazuri kulingana na hayo maeneo tofauti tofauti ambayo nimetoka kuyataja. Kwa hiyo ukichukua zile factor ambazo nimezitaja kwa Yanga na hizi factor ambazo nimezitaja kwa Simba, tutaenda wa kuvutia kwa baina, kwa maana ya pande zote mbili, kwa Yanga na kwa Simba. Timu ambayo itakuwa vizuri katika maeneo ambayo nimetoka kuyataja itaboresha, itakuwa bora katika dakika hizo 90, au kama itaenda katika mikwaju ya penati, kwangu mimi ndio itaweza kufanikiwa kupata matokeo mazuri, lakini tunaenda kushuhudia mchezo mgumu kulingana na hizo factor ambazo nimetoka kuzitaja.
Sawa. Kuna mchezaji kutoka Serbia Dejan Djordjevic ambaye kwenye Simba Day alicheza dakika za mwisho mwisho na za nyongeza kichacha kwa uchache alichofanya. Kuna mashabiki ambao walikuja na maneno ya positive, wengine walikuja na maneno ya negative. Ulikuwepo uwanjani na ulimshuhudia kwa ufupi. Dejan kwa namna ulivyomuona kwa uchache, akifanikiwa kupata nafasi kwenye dabi kesho, atakwenda kuongeza nini?
Yes, hii ndo nilikuwa nazungumza pale leo, wachezaji wapya wa Simba walioongezwa kwenye kikosi. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wameongezwa kwenye kikosi. Kwenye ile mechi ya Simba Day kwangu hakuwa na ratiba nzuri. Kwa sababu gani? Alikuja siku moja kabla ya mchezo.
Muda wa kupumzika ulikuwa mdogo, hakupata muda wa kufanya mazoezi na wenzake, ingawa alikuwa nao pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mazoezi ambayo ya kuweka misuli au kuweka mwili sawa kuelekea siku moja kabla ya mechi. Kwa hiyo hata katika mechi utegemee mchezaji namna hiyo kuweza kuonesha performance bora zaidi. Kwa pengine kuna hii wiki moja ambayo ameitumia kujiandaa kuelekea kwenye mchezo wa Yanga. Inaweza kaa na ratiba nzuri, amepata muda wa kupumzika, amezoeana na wachezaji wenzake, kuna vitu ambavyo amejaribu kuvionyesha, pengine kwangu tunaweza kumshuhudia akaonyesha performance bora kama atapata nafasi ya kucheza, tofauti na ambavyo imekuwa katika mechi dhidi ya St George. Kitu ambacho nimekiona kwa Dejan ni aina ya mshambuliaji ambaye anaweza kukimbia kwenye hizi space. Unajua kwenye dunia sasa kuna washambuliaji aina mbili. Kwa maana mastreka aina mbili. Kuna wale ambao wanaweza wakakaa juu kuhold mpira, watu wakaja wakachukua. Hapa nazungumza wakina Chris Mugalu, ndo type hiyo. Lakini kuna type ya mastreka ambao wenyewe hawa wanaweza kukimbia tu kwenye njia, mwekee mpira ukute mbele, atengeneze nafasi afunge, mwekee mpira mbele aukute afunge. Ndo type ya Dejan. Ni mtu ambaye anaweza kukimbia kwenye hii mianya, hizi space anaweza kuzitumia zaidi. Kama itatokea kwenye mechi hiyo ya kesho, mechi hiyo ya kesho, viungo wa Simba au wachezaji wa Simba wataweza kutumia hii mianya ambayo Dejan amekuwa akirun, anaweza akafanya vizuri zaidi, na ndio hicho ambacho nimekiona sana kwake.
Sawa. Nikurejeshe kidogo wakati ambapo msemaji wa Simba, afisa habari pia, meneja wa habari Ahmed Ali akifanya utambulisho wa Dejan, ulisikia?
Meneja. Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu. Mwanangu Ahmed, Ahmed mwanangu sana.
Wale alizingua waliua.
Aliua sana. Huo ni anazungumziwa kila sehemu. Tena namwambia mwanangu Ahmed umeua sana. Yaani umeua, ndio maana kila sehemu unazungumziwa. Sikia, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu. Binafsi ameua.
Tengenezea mpaka biti la Singeli.
Yes, kwa nafasi yake Ahmed tamasha lake la kwanza akiwa kwenye hiyo nafasi, binafsi amefanya vizuri sana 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 sana, na nampongeza. Na unajua sisi vijana, mimi, wewe, aliyekuwa nyuma kamera au vijana wote ambao tupo kwenye hii tasnia ya mpira, kijana mwenzako anapofanya au anapohusika kwenye tukio kubwa kama lile akafanya vizuri, mpe hongera yake. Binafsi mimi Ahmed kwangu amefanya kitu super sana, ndio maana mpaka sasa bado anazungumzwa.
Sawa, tumalize na hili. So taarifa ambazo zipo ni kwamba Simba kesho wanamkosa Aishi Manula bila shaka. Kwa sababu kwenye press mwalimu amezungumza kwamba Aishi yuko vizuri, lakini kutokana na ufinyu wa mazoezi ambao amefanya, uchache wa muda wa kutrain na wenzake, kunawezekana Aishi Manula kesho akakosekana. Hopefully Beno Kakolanya atakuwa golini. Kuna kitu chochote ambacho Simba watalaka hapo?
Wanamkosa Aishi kesho.
Taarifa zilizopo hazina ukamilifu.
Sasa tusiongee kitu ambacho kina uhakika.
Tetesi zinaruhusiwa, zipo na ni possible akakosekana kutokana na uchache wa muda wa mazoezi aliokosa.
Yaani unajua changamoto yake hapa ni nini? Utakaa utaelezea ubora wa Beno, ubora wa Aishi. Sasa ukasema kwamba kesho Aishi hayupo. Kama mind game tu. Kesho pale saa 1 line up ya Simba natoka, Aishi yupo golini. Itakuwa haina maana uchambuzi. Lakini kwangu mimi Beno ni moja ya magolikipa top kwenye nchi hii. Moja ya magolikipa bora kabisa kwenye nchi hii. Aishi moja ya magolikipa bora kabisa kwenye nchi hii. Ali Salim kipa wa Simba namba 3, moja ya magolikipa vijana ambao kwangu mimi kwa jicho langu, moja ya magolikipa ambao wananivutia. Anaweza kucheza penalty, anaweza kucheza mipira ile half and half, anaweza kucheza one against one against striker, anaweza kucheza close. Yaani ni kipa ambaye kwangu ana sifa nyingi sana. Yule kipa namba 3 wa Simba ana nidhamu nzuri. Ali Salim ni mmoja wa magolikipa wazuri kabisa ambao pengine siku za baadaye tunaweza tukaja kumtaja katika maisha mengine kama level nyingine. Hivyo hivyo kwa Beno, hivyo hivyo kwa Aishi, kila mmoja kwa nafasi yake. Beno amecheza Yanga, amecheza Simba. Kama ingekuwa bora asingekuwa na rekodi hiyo. Aishi amecheza Azam, golikipa bora wa ligi mfululizo mara 6, golikipa bora kabisa. Beno Kakolanya ndiye amedaka mechi ya mwisho Simba dhidi ya Yanga, Simba wakipoteza bao 1-0 CCM Kirumba pale. No doubt kwangu mimi Beno poa, Ali Salim golikipa mzuri, Aishi Manula golikipa mzuri. Ikitokea Aishi yupo sawa, ikitokea Beno yupo sawa, ikitokea Beno naye yupo, yuko Ali Salim, kwangu sawa.
Unanifunga funga sana.
Mna naongea kitu ambacho kipo.
Sawa, tujadili hili. Aishi mechi ya mwisho kucheza ilikuwa ni ya timu ya taifa kwenye michuano ya CHAN.
Ndio.
Bila shaka ilikuwa ni ile mechi ya kwanza dhidi ya Sudan.
Aliumia ile, ikaingia Msheri.
Hakumaliza.
Akumaliza aliingia Msheri.
Beno Kakolanya ameenda Misri, ametrain na timu, kacheza mechi zote za kirafiki za kule.
Amebadilishana yeye na Ali Salim.
Lakini amepata muda mwingi wa mazoezi.
Amebadilishana muda mwingi wa mazoezi. Ndio maana nakwambia Ali, ndio maana nikamtaja paka Ali.
Sijamaliza. Uki trace muda ambao Aishi amepata kwenye kutrain Na ukichukua ule muda ambao amekaa akiuguza jeraha lake, japokuwa ni dogo sio kubwa, sasa hivi amesharudi mazoezini. Na ukichukua muda wa Beno ambao amecheza, ametrain na mpaka kwenye Simba Day akicheza kwenye mechi ambayo amepata ushindi, kiuchambuzi au kiuhalisia, nani ambaye anastahili kuanza kwenye mchezo mgumu wa kesho?
Yoyote ambaye
Toby direct
yoyote tu. Hata Ali Salim anastahili kuanza. Wote ni wachezaji wa Simba, wote wana performance bora, nimetoka kutaja. Hata Ali Salim yule kipa namba 3 wa Simba anaweza akaanza kwenye mchezo.
kwenye dabi ya Kariakoo
Anaweza akacheza kwenye dabi ya Kariakoo. Ali Salim ambaye namzungumza ameshacheza nusu finali ya Kombe la Mapinduzi against Azam. Azam inachilwa, Azam ina watu kweli. Amecheza nusu finali Ali Salim. Why not asiweze kucheza mechi ya dabi? Beno amecheza mechi ya dabi, amecheza tena, angalia. Amecheza akiwa na Yanga. Moja ya kitu ambacho Simba kimewafanya wamsajili Beno, performance bora ambayo Beno alionyesha pale katika uwanja wa Mkapa. Saves zaidi ya 5 na kuendelea.
chini ya Mwenyezi Mungu.
Yes, Simba akavutiwa nayo akamchukua. Why goalkeeper huyu ashindwa kucheza tena hii mechi ya dabi? Aishi Manula sasa moja ya magolikipa top kwenye nchi hii. Kwangu yoyote kati ya hawa watatu, Ali Salim, Beno Kakolanya, Aishi Manula, atakayecheza it's okay.
Sawa, tumalize hivi. Umepewa nafasi ya kuchagua, wewe ndo mwalimu mkufunzi mwenye maamuzi ya mwisho. Kuna Aishi, kuna Beno. Juma kesho tarehe 13 tunaanza na nani? Wewe ndo una nafasi.
Sawa. Nitaongea na kocha makipa kwanza. Nitaongea na kocha makipa kwa sababu ndo anafanya mazoezi.
Sawa basi, kocha Makipa nipe mimi.
Ah, kocha makipa niambie unampanga nani?
Aishi amepata muda mchache wa kufanya mazoezi, Beno kapata muda mwingi. Kwa hiyo kama kocha mkuu amua hapo. Beno ametrain sana.
Wewe ndio upo nao mazoezi unafanya nao, wewe niambie wewe unataka tumwanzishe nani?
Aishi hayuko fit kidogo.
Wewe ndo nakupa mimi ndo bosi wako, unataka tumwanzishe nani?
Beno.
Wewe huyo. Kama umesema wewe kaka. Umesema wewe kaka. Lakini mimi ninachojua Aishi top goalkeeper, Beno top goalkeeper, Ali Salim top goalkeeper.
Sawa, mimi nimeshiba chambuzi.
Asante sana.
Nikushukuru.
Anashukuru pia.
Huyu alikuwa ni Tobias Sebastian, mmoja wa wachambuzi wazuri sana wa soka hapa Tanzania kutoka Azam TV, pia Mwananchi, hapa ambapo nimemfuata mimi kuzungumza naye kwenye kile ambacho umekisikia. Mimi naitwa Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, niite Diego Ino Star nyuma ya kamera. Nikukumbushe tu kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Mpaka wakati mwingine, bye.
Majirani!